The two country.
Na hii inaashiria kabisa kwamba mchezo huu muda wote utakwenda kuanza na tukishuhudia kile kipute ambacho kitakwenda kama ilivyokuwa ada, Faisal Gabriel akikaa langoni kwa upande wa Ethiopia, lakini pale mbele wanaonekana kwenye safu ya kushambulia Buki ameanza pamoja na Abubakar ambaye ana bao moja na kuwafanya Ethiopia kuwa na magoli matatu. Kama ilivyokuwa ada pia kwa Burundi, na yenyewe pia inaonekana kwenye safu ya kushambulia na safu ya ulinzi. Shirima na Ismail wameanza katika mchezo wa leo. Waamuzi wa mchezo huu wa leo Kasim Mada, lakini pia anaonekana Stephen Elieza pamoja na Saddam Hussein wakiwa anza safari dakika 45 kipindi hiki cha kwanza. Naam, nikualike kwenye dimba hili la Dahir Ba hapa Ethiopia, katika mji huu wa Bahir Dar ambao ni mji unaweza ukafika hapa kutokea pale Addis, sio mbali sana, kwa mwendo wa basi ni takriban masaa 7 hivi. Ninayekuletea matangazo ya papo katika lugha adhimu kabisa ya Kiswahili, mimi naitwa Hassan Ahmed. Katika lugha ya Kiingereza yuko Peter Otai, mlinzi wa kulia kwa upande wa timu ya taifa ya Ethiopia, wenyeji katika mashindano haya. Madhambi alikotafsiri ya mwamuzi Ruhimba Sajastin amekwenda kuyafanya madhambi. Mwamuzi yuko pale akijaribu kumsikilizia na kuona pengine vipi ili kutambuka mtu hapa, bado nao anazunguka pale pale. Balcha anaondoka akijaribu kulitafuta box, ameuswitch mpira upande wa chini na kucheza William Solomon Tasfie, anaugonga tena ule mpira kwa Haile Tinasai, ameshaikwa uzuri kweli kweli. Balcha anatengewa tena, Tinasai anachelewa, wanakaa uzuri walinzi upande wa Burundi, akicheza Nziga Boziza, ingiza ndani kule nafasi sasa, anakaa uzuri kweli kweli mlinzi wakati ule kwenda kucheza mpira na kuondosha, kutibua mpango kwa upande wa Burundi. Haile Tinasai utampenda anavyocheza, anacheza ile wing back, wakati mwingine unaweza kumuona ameingia ndani kiasi. Mesaya Dona, huu mchezo ndio mchezo wake wa kwanza, mchezo uliopita kuonekana akiwa dimbani. Pasi ya Kisigwato tamu kweli kweli, imetengwa, jaribu kutengewa tena kule. Ahmed Nasir anakimbilia mpira kwa ustadi mkubwa, anaukuta na anautenga uzuri kweli kweli. Wanahitaji alama tatu katika mchezo leo. Tengeza mpira ndani mrefu kule sasa, anakuja mlinda mlango, anaumeza ule mpira moja kwa moja bila ya ajizi. Kama kule nyumbani Tanzania tunavyoitamka Dar es Salaam, vijana wa mjini wanapenda kuita da. Shambulizi kwa upande wa Ndikumana Usman anakwenda anadhibitiwa uzuri kweli kweli na Tinasae, pasi na kuchelewa. William Tasfie utampenda kweli kweli, miongoni mwa wachezaji ambao wanaonekana kuwa aggressive mno. William Tasfie chanjo mpira mmoja mzuri kweli kweli kule sasa, atafanya nini? Ingiza Majalo, anakaa uzuri kweli kweli mlinzi wakati kwenda kucheza ule mpira na kuondosha Burundi, lakini inaonekana akicheza kwa kujiamini mno. Ngaboziza Balcha tia mpira ndani ule sasa, anapigwa mtu tobo kwa ustadi mkubwa mno. Mwamuzi anasema na mpira uchezwe tena, jaribu kupiga anguka na kuhitaji pengine ushindi wa mapema zaidi. Madhambi yale kwa tafsiri ya mwamuzi, akigagana kuugulia maumivu, wachezaji wanamzonga hapa mfanyaji wa madhambi yale William Solomon Tasfie. Huko William ameukuta mpira bado uko ndani ya dimba, huyo amempindua mtu uzuri kweli kweli. William amewekewa Balcha, 1 2 3. Balcha atafanya nini? Jaribu kupiga cross ya chini chini, adhibitiwa na mlinzi wa kati akizima na Adolf, akampiga stop ule mpira utakuwa ni wa kurusha, amesharusha haraka haraka. Blanchard piga tobo moja maridadi kweli kweli. Mwamuzi anasema na mpira uchezwe. Haile Tinasai, lakini amekuja kukaa uzuri mlinzi wa kati kuja kuitibua mipango Hakizima na Adolf. Umenyonyizwa mpira mmoja wa ndani kule sasa, Mohamed Nasir apiga mtu mwamvuli, Nasir anawekwa chini, mwamuzi anasemaje? Anasema hakuna penalty ya rahisi kwa kiwango hicho. Mchezo wa kwanza waliwatandika Eritrea kipigo cha magoli 3-0. William Tasfie Solomon chanja mpira uzuri ule, madhambi yale kutafsiri ya mwamuzi. Umeanza mdogo mdogo tena kwa Ahmed Nasir, weka cross ya Majalo ndani kule, lakini kibendera cha mwamuzi tayari kilikuwa kimeshanyoshwa.
Wanalalamika vijana wa Burundi. Mlinda mlango Rukondo Onesmo Tinasae sasa kumkomba mtu hapa, magongwa mdogo mdogo akipiga zile pasi fupi fupi, wanaondoka katika eneo lao, wameshavuka mstari katikati. Pasi moja tamu kweli kweli, pasi matata mno, jaribu kutenga mpira uzuri ule, lakini anasimama imara mlinzi wa kati ama utulivu, penyeza pasi mpenyezo hivi ya katikati, wanauiba tena. Abdul Karim weka ndani ile na gani, mpira unakuwa mwingi sana, unakwenda nje. Theluthi moja ya mchezo imekatika, rusha mpira ndani ule unagongwa kichwa na Habtam. Bado mwamuzi anapuliza kipenga kuashiria mpira umetoka huo. Vijana wa Ethiopia wanatengeneza mipango, watafanya nini? Anautenga uzuri William, anautenga Willie, bado piga mtu darzi, tandike namna gani, mpira unakuwa ni mwingi sana, unakwenda nje ule. Kona inakwenda kuzaa nini? Tazama kwa uzuri hiyo, nyunyiza kona ndani, weka ile namna gani, anaukosa mpira. Ndiko maana Usman kushaanza haraka haraka tayari, Haile Tinasae tamu kweli kweli, ana matumizi mazuri ya mguu wa kushoto, lakini ameamua kuchagua kucheza upande wa kulia, na huwezi amini namna ambavyo anatumia mguu wake wa kulia. Kwa hiyo utachagua wewe ukutane na mguu gani. Haile Tinasae wajaribu kuondoka tena sasa, amemkopa namna gani, mpira ule ushatoka ule kwa tafsiri ya mwamuzi. Cheza na timu iliyo katika nafasi ya pili kwenye msimamo wa kundi ba. Chanja mpira mmoja ndani kule, anakataa uzuri Yusuf Muhammad. Umetengwa tena moja, anakwenda kuondosha ule mpira uzuri mlinzi wa kati Minafi Abdurrahman. Licha ya kwamba wakina mama pia wanacheza, lakini kwenye haya jaribu kuingiza mpira ndani kule, babatiza chanja mpira mwingine mrefu mbele huku sasa akijaribu kutafutwa Theodore Ngabirano, ameukuta ule mpira Theodore, anamkunja mtu mzuri kweli kweli hapa na anawekwa chini. Kuta watu wawili ameshauvusha, ingiza ndani kule, anacheza lile mlango, unagonga ule mpira namna gani hapa. Almanusura, hadithi ibadilike. Ni kwa Willie Solomon Tasfie, jaribu kuondoka tena, Haile Tinasae, 1 2 3, nyunyiza Majalo ndani kule, Tinasae cheza uzuri sana mlinda mlango Tasfie, chanja mpira uzuri tena, jaribu kuondoka taratibu, Besha nyunyiza mpira wa Majalo ndani kule, Mohamed namna gani hapa? Oh! Ulinyunyizwa mpira wa Majalo ule, akaushusha ule mpira, lakini kontrol yake haikuwa sawa sawa. Willie Solomon Tasfie, William tenga uzuri tena mpira. Haya, Ahmed babatiza ule mpira tena, weke Besha! Gugsa Besha ndio bao lake la kwanza la mashindano tangu mashindano yameanza. Anautia mpira katika kamba ule. Cherin Gugsa Besha. Katika lango la Ethiopia tano amerusha haraka haraka, nyunyiza mpira mmoja wa Majalo ndani kule sasa. Mlinda mlango anasogea kwenda kudaka ule mpira. Dakika 45 za kipindi cha kwanza, Falis Gabriel yuko nyuma ya mpira. Kipenga cha mwamuzi tayari kimepulizwa hapa, kiashiria kumalizika kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza hapa Ethiopia. Half time, Ethiopia wameweza kuondoka na bao moja, wakati Burundi bado wanafanya subira. Sauti unayosikia ni ya kwangu, ninaitwa Hassan Ahmed, nitakuwa nawe kwa simulizi ya dakika 45 za kipindi cha pili. Haya, cheza mpira mrefu ule, wameshaanza tayari. Najaribu kuswitch ule mpira upande wa pili, Balcha anachelewa na Balcha, alafu kuna Besha. Hayo ni majina mawili tofauti na ya watu wawili tofauti. Biruki Beyene Belcha ingiza ndani kwa, anacheza uzuri tena namna gani ile, anapoteza nafasi adimu na adhimu kabisa. Wanapambana kweli kweli vijana. Pasi moja mrejeo kwa mlinda mlango na mchezaji mmoja yuko chini akiugulia maumivu. Kadi ya njano inakwenda kutolewa.
Hata kadi ya njano katika mchezo huu, ndiye mchezaji wa kwanza ambaye anaonyeshwa kadi ya njano katika mchezo wa leo. Wanajaribu pia kuwavuta wa Burundi ambao nao wanakuja kwa mahesabu makali kweli kweli. Tayari amenyang'anywa mpira ule, imekumbwa na ghasia, unaweza kusema mlinzi wakati yule ambaye alikuja kusaidia majukumu ya ulinzi wa pembeni. Ameshawiba tena vijana wa Burundi, weka kwa ajili ya babatiza mpira ule, alitandika ile bakora, lakini kama munda wanaondoka tena. Osman anautenga mpira uzuri sasa, ingiza ndani kule, anawekwa chini, mwamuzi anasemaje? Sema kuna madhambi hapo. Mlinzi wa kulia wa Burundi alikutwa katika eneo la kuotea, poteza umiliki ule, amepoteza tena wao sasa. Biruki Bayene Balcha amepoteza tena mpira toka mlinda mlango kwenda kucheza ule mpira ambao unaonekana ulikuwa unaleta taya. Anaondoka Theodore, jaribu kunyunyiza mpira ule, lakini mlinda mlango anakaa sawa sawa. Kuna pia dhidi ya Eritrea ambapo mechi ilimalizika kwa sare ya magoli 3-3. Hey, mlinda mlango anachokifanya anakijua yeye, lakini mlinzi wa kati aliyesimama imara kwenda Eriki anapambana kweli kweli, tandika bakora ile inaguswa mara moja na mlinda mlango anakwenda kuhakiki. Anatoka mshambuliaji Vyamungu Raul ambaye anavaa jezi nambari 18, ingiza mpira wa ndani kule.
Number 18,
Wanajipanga taratibu sasa vijana wa Burundi, tambaliza mpira uzuri kweli kweli kule. Theodore bado anachekecha, nyunyiza mpira wa Majalo ndani kule, unagongwa kichwa, unaondoshwa na kubadilishiwa mwelekeo ule mpira. Kwa kijaribu kunyemelea nyemelea, anasogea Nsabimana Isa, anamkunja mtu Isa, nyunyiza mpira wa Majalo ndani, unagongwa utosi, unaondoshwa ule mpira. Weka kona ndani ile, anapiga bao la kusawazisha hapa na bao lake la pili. Mchezo uliopita alifunga kwa kichwa Hakizimana Isa. Mchezo huu nao anapiga tena kichwa, mdundiko kile kinakwenda kukaa katika kamba. Ana level scoreboard. Ethiopia wana bao moja, Burundi vijana wa Intamba Mrugamba nao wana bao moja. Mashabiki ambao wajitokeza hapa kufuatilia kabumbu hii wanaonekana bila shaka nyuso za wa Ethiopia hazina furaha.
Isa.
William poteza umiliki wa ule mpira na mchezaji mmoja akiwa na gagaa kuugulia maumivu na anakwenda kupata kadi ya njano. Anacheza katika eneo la kiungo cha katikati. Haya, kwa nje mashabiki wa Ethiopia wanang'aka kwelikweli. Chanja mpira mrefu kule, anasogea mlinda mlango kwenda kucheza ule mpira, bado batizo ule mpira Ndikumana Osman. Wanaonekana wakiendelea kufuatilia kwa ukaribu mno. Weka ndani kule, namna gani anakaa uzuri mlinzi ule, anakwenda kucheza na kuondosha katika eneo lao la hatari. Mfungaji wa bao la kukatia utepe, bao la kwanza la mashindano.
Jersey number 8, William Solomon, substituted by
Waze jaribu kuchanja mpira mrefu juu huku sasa, anaondosha uzuri mlinzi wa kati, lakini bado wanapambana vijana, wanaondosha mpira ule wa hatari katika eneo lao. Madhambi yale kutafsiri ya mwamuzi kwamba alikwenda akayafanya madhambi. Habtam unakuja kutibuliwa ule mpango na vijana wa Burundi kwenda kulala manuari ile kama sio kulala yombo. Na iko chini ya mwamuzi anasema na mpira uchezwe sasa, kata pasi moja matata kweli kweli, 1 2 3, Ahmed anawekwa chini, mwamuzi anasema na mpira uchezwe, hakuna madhambi hapo, anaondosha uzuri vijana wa Burundi.
Substituted by jersey number 12, Mohammed Bijaima.
Mtengea highlight na Sae Chanja mpira mrefu upande wa pili huko anakocheza Yusuf Muhammad. Nyinyiza cross ya Majalo ile. Nasimama uzuri mlinda mlango.
Substitution for Ethiopia.
Ameuchanja mpira ndani kule sasa, nafasi namna gani anapoteza umiliki ule. Chanja mpira uzuri akiondoka Ahmed Nasir, Ahmed Nasir. Ahmed anaitenga ile nje huko ya kisanduku, anajaribu kutenga tena ndani kule, bado namna gani hapa. Pambana kweli kweli vijana wa Ethiopia. Resa anamtikisa mtu. Babatizo ile mpira bado uko ndani ya kisanduku na kwenda kuondoshwa katika eneo lao la hatari. Bado mambo anaonekana kuwa magumu kwa upande wao. Anafinya uzuri. Tengeneza mpango ule sasa. Meshaingia ndani ya kisanduku. Babatizo ile mpira unakwenda nje, unakuwa ni mpira wa Balchad. Na kushaanza tayari kona fupi ile, yuko ndani ya kisanduku, anajaribu kuzunguka pale pale ndani ya kisanduku. Anautenga mpira nje ya 18 huku sasa tandika ile na kwenda nje ya lango. Kwenda katandika ile bakora. Pango kwa Ethiopia sasa, anajaribu kuchanja mpira upande wa pili, atafanya nini? Anamtambuka mtu uzuri hapa, yuko ndani ya kisanduku, tenga pasi nzuri na anakaa uzuri. Hakizimana Ismail alicheza uzuri na Hakizimana Isa, bado mpira ule unaambamba tena. Tandika ile babatiza mpira tena kwa Hakizimana Isa. Mpira sasa upande wa pili huku vijana wa Ethiopia wanatakata wakiondoka polepole. Mipango inaonekana hapa, shida pengine kwenye kumalizia. Umetengwa mpira ule sasa, anacheza na mlinzi wa kati Minafi Abdurrahman. Minafi mtu kweli kweli, amekwenda juu. Mrefu mno mhabeshi huyu Minafi Abdurrahman. Jaribu kumtambuka mtu hapa sasa, anatia mpira ndani kule sasa. Ahmed anakosa nafasi ya wazi tena hapa. Mawe! Mashabiki wanaonekana wakizomea mno upande wa Burundi.
Substituted by jersey number 9 Tubarugal Tripoli.
Zitaongezwa dakika na zile busara tu za mwamuzi. Haya, nafasi tena kwa Burundi.
Tripoli.
Anakaa uzuri mlinda mlango akienda kumchechawiza mshambuliaji aliyeingia punde. Wanajihakikishia kuondoka na alama kama mbungi itamalizika. Wanatengeneza mipango vijana wa Ethiopia sasa, tenga mpira uzuri, anakwenda kulala yombo na kucheza mpira kuondosha katika eneo lao la hatari. Unachezwe. Amenyanyuka sasa kijana ambaye alikuwa anaugulia maumivu yule. Bado tandika tena, Ahmed anacheza mlinda mlango. Oh! Inawezekana kabisa siku ya kufa nyani miti yote ikateleza. Burundi wanasonga mbele katika hatua ambayo inafuata.
End of the match.
Abubakar Nasir Ahmed ilikuwa nafasi ya mwisho kabisa ile.
The final score is Ethiopia 1, Burundi 1.
Ethiopia wenyeji wa mashindano haya wanaambulia sare katika mchezo wa pili mfululizo. Burundi wanapata nafasi ya kusonga mbele katika hatua ambayo inafuata. Ethiopia wakipata bao moja, Burundi wakipata bao moja. Ethiopia wana alama 2 kwenye msimamo, Burundi wako na alama 4 wakipata ushindi mchezo mmoja na kwenda sare katika mchezo mmoja. Kutokea hapa katika dimba la Bahir Dar, Ethiopia, mimi ni Hassan Ahmed nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea Azam TV. Asante na kwaheri kwa sasa.